Siku ya tukio hili ni kwamba majira hayo ya usiku wote hao walionekana walikuwa na kunywa pombe sehemu moja, na baada ya kufika masaa ya kupumzika ni kwamba Rebeka alimuomba huyo Penina kwamba amshikie aende na mtoto wake nyumbani kwake akalale naye mpaka kesho asubuhi watakapokutana kwa ajili ya kwenda kwenye vibarua. Kwa hiyo baada ya kutawanyika eneo hilo, yeye aliendelea kubaki kunywa pombe, mtoto wake akaenda na huyo rafiki yake. Lakini usiku huo majira ya saa 7 saa 10 mtuhumiwa alienda nyumbani kwa kaka yake na Penina kwenda kumtaarifu kwamba dada yako anashambuliwa wewe wakati umelala hapo. Alafu baada ya hapo alitoweka. Na huyu mwenyekiti ambaye pia ni mwenyekiti wa kitongoji hakuchukua hatua kwa sababu alijua ni mambo ya walevi. Mpaka asubuhi taarifa zilizopatikana kwamba kuna watu wameuawa na mmoja amejeruhiwa, ndipo alivyomkuta dada yake akiwa ni miongoni mwa wahanga wa tukio hilo.